Kwa kweli kwanza kwenda kwenyewe kule najikaza tu. Uko kweli najikaza tu, nitafanyaje kwa sababu ndo mume wangu yupo kule. Sina jinsi, lakini naona aibu na shutuma hizi, yani da I say zinanisikitisha sana. Mamangu alichokifanya sio. Lazima wanilaumu wao, lazima wanilaumu mimi. Yaani lazima wanilaumu, hawezi kumuita mama moja kwa moja kumlaumu. Lazima wanilaumu mimi, wanaona kama labda mimi nipo pamoja na mamangu au kuna vitu ambavyo tumeshirikiana na mama, lakini hamna, nawatoa hofu, mimi sipo kabisa.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida ya chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Mbele yako aliyokaa ni dada yetu Khadija. Khadija bwana amepitia katika wakati mgumu sana siku mbili hizi, hasa baada ya mume wake kupotea kwa siku kadhaa, halafu kuja kupatikana akiwa katika pagale kwenye nyumba ya mama yake na kuonekana kwamba alikuwa kama amechukuliwa msukule. Yupo mbele yako hapa kutueleza mawili matatu nini kinaendelea kwa sasa. Dada, habari ya leo?
Poa, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa. Hebu niambie mambo yanaendaje kwa sasa?
Nashukuru Mungu mambo yanaenda vizuri tu.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Vipi hali ya mume kwa sasa tangu yale yalivyotokea, yale yaliyokuwa yametokea?
Tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri. Mume wangu sasa hivi naona anaelekea kuwa mume bora kama mwanzo.
Anaelekea kupona sasa ile hali yake.
Anaelekea kupona sasa hivi.
Ulifanikiwa kuongea naye baada ya muda gani? Manake mwanzo pale alipokuwepo alikuwa anasema hata hakujui wewe ni nani.
Nilifanikiwa kuongea naye jana, niliongea naye, anaanza kidogo kunianza kunitambua tambua kama mkewe. Nadhani kadri siku zinavyozidi kwenda atanielewa zaidi.
Kuna dawa anazitumia?
Kuna dawa baba ndo ambazo amekuja nazo, zingine za kuogaoga, za kunini, kumweka sawa. Basi hivyo hivyo ndo anaendelea nazo huduma hizo.
Lile tukio limewaathiri kwa kiasi gani nyinyi kama familia? Tena familia mbili sasa tofauti.
Lile tukio limetuathiri kiukweli. Hapa nilipo yani bado hatuko sawa, familia mbili zote hatuko sawa.
Wale kule wana kinyongo labda na wewe au kuna malalamiko yoyote?
Kinyongo lazima kiwepo, kwa hiyo tukio lilotokea ni kubwa, unajua, sio masiala. Kubwa sana.
Wanakuambiaje wewe sasa?
Wananiambia tu, oh, unaona mamako umethibitisha. Na mimi sina cha kuwajibu kwa sababu ni kweli. Sasa nitasema mamangu hapana, sio anamuonea. Hapana, siwezi. Acha tu lawama, acha tu nizipate kwa sasa. Sina jinsi.
Wanakuchukuliaje kule ukweni? Kwa sababu unapoenda pale na mama mzazi wa wewe ndiye aliyefanya hicho kitu, na wewe ni damu na mama, damu damu, mnapatana. Yaani hata kama mtagombana, lakini yule ni mama, lazima tu mtaelewana. Kule wao wanakuchukuliaje kwamba na wewe unahusika au wanaona kwamba wewe unaonewa, huhusiki?
Kwa kweli kwanza kwenda kwenyewe kule najikaza tu. Uko kweli najikaza tu, nitafanyaje kwa sababu ndo mume wangu yupo kule. Sina jinsi, lakini naona aibu na shutuma hizi, yani da I say zinanisikitisha sana. Mamangu alichokifanya sio. Lazima wanilaumu wao, lazima wanilaumu mimi. Yaani lazima wanilaumu, hawezi kumuita mama moja kwa moja kumlaumu. Lazima wanilaumu mimi, wanaona kama labda mimi nipo pamoja na mamangu au kuna vitu ambavyo tumeshirikiana na mama, lakini hamna, nawatoa hofu, mimi sipo kabisa.
Hakuna ile kwamba wewe na mama lenu moja?
Hapana, hapana, mimi na mama sio letu moja. Ingekuwa letu moja kwa tukio lilotokea lile, na mimi si ndio ningekuwa nashangilia, wala kwanza nisingepata shida ile tumtafute kwa pamoja yule mume wangu, sinajua na mimi nalijua. Sasa kwa nini aanze kuhangaika nami kumtafuta? Ningeachana naye hilo swala au ningejibalaguza tu. Lakini hata mimi mwenyewe nimekuja ni mume wangu alivyoonekana, kwa kweli hapa nilipo nina furaha tu.
Maneno, hakuna maneno mtaani kwamba hapana wewe unatudanganya tu?
Maneno yapo ya hapa na pale, kama binadamu walivyoumbwa kuongea. Wanaongea. Wanaongea.
Kwamba wewe na mama labda
Yaani wanachoongea wanasema yule mwanamke hamna lolote, yule na mama yake wapo sawa. Wana mambo yao ni sawa wanayofanya, wanajuana.
Wanashirikiana.
Wanashirikiana. Yaani hizo ni tukio tu ambao wanataka kunizushia mimi, lakini mimi sipo hivyo.
Okay. Haya mambo huwa yapo. Unaweza ukawa huna kosa na bado ukaonekana una kosa, kama mtu wako wa jirani amefanya, inaonekana kama wewe unahusika hivi. Kuna sehemu fulani unajilaumu kuwa na mama mwenye tabia hizo?
Sana tu, kwa kweli sana tu. Yaani ndio hivyo, ingekuwa hapo Watu tunabadilisha mama, mimi niseme ya jamani huyu mama tena mimi basi nibadilishe, lakini ndo haiwezekani, nishatoka kwenye mfuko, sina jinsi, acha tu niendelee kumuita mama. Lakini kama mwanzo narudia tena tabia za mama ndo ambazo zinanichosha sana mimi sasa hivi.
Wifi Latifa, na wewe mnaelewana kidogo. Kuna dalili fulani ameonyesha kwamba labda kuna utofauti wa wewe na yeye baada ya lile lililotokea?
Mimi naona hamna dalili yoyote alionionyesha, sijajua nafsi yake, lakini kucheka anakenua kama kawaida, anacheka nini, lakini sijajua nafsi, nafsi kichaka.
Mmejaribu kuongea na jamaa mwenyewe, mume wako, kwamba kueleze ni nini kwa siku tatu walikuwa wanafanya pale alipokuwepo? Manake kwa sisi tulishindwa kupata jibu sahihi, alikuwa anafanya nini? Manake alichobaki tu namsubiria Mama Khadija, namsubiria Mama Khadija.
Mimi nimeongea naye lakini bado anababaisha maneno, bado yani haiko sawa kunielewa. Kwanza ananiuliza wewe ni nani? Nikamwambia mimi namkumbusha kumbusha, yani akili zinaingia na kutoka. Kwa hiyo bado hajanipa information yoyote ya huko kwa sababu bado hajanitambua sana, ila akikaa sawa akili yake ndo atanielezea tu kicho jili huko.
Kilicho kinatokea kule.
Yes.
Si ni kitu cha hatari. Upande wa mama vipi? Mama anasemaje?
Kwanza huyo mama sitaki hata kumuona. Yaani sitaki hata kumuona kwa jinsi alichonifanyia hichi. Sitaki hata kumuona wala kumsikia amefanya nini. Kwa kweli. Kwanza sasa hivi nasikia hayupo. Sielewi yuko wapi. Ila kuna mama nimemsikia, oh sijui mama Salama sio atakuwa sijui kampoteza, hakuna. Yule mama kakimbia aibu. Jamani hichi kitu kizito unajua. Hii aibu ilomkimbiza mama, hakuna kitu chochote kilichomkimbiza. Ni aibu tu na atokomee tu.
Mama hayupo na wala wewe hujawasiliana naye. Sasa atakuwa wapi?
Sasa mimi hata sijui alipo. Maana toka tukio lile lilivyotokea siku ile sikumuona tena mpaka leo, ndugu mtangazaji. Sijamuona tena, nasikia tu hayupo hayupo, na wala sina hata muda wa kumtafuta. Atazulula, atafanya anachokifanya, mwisho wa siku atarudi mwenyewe.
Atafanya anachofanya, mwisho wa siku atarudi mwenyewe. Pale tulipomkuta mume wako alikuwa anasema yupo na watu wengine, akawa anataja pale Juma, sijui nani. Vipi ili wewe ni mara ya kwanza kusikia habari hizo?
Mimi kusema kweli, mara yangu ya kwanza kusikia hizo habari. Ni mara yangu ya kwanza kabisa kusikia hizo habari. Alafu kuna kitu kimoja. Yule rafiki yake alisema, oh yule hajatolewa msukule. Msukule sijui anaongea. Sasa si tumemuwahi. Ina maana bila kumuwahi yule asingeongea, wangeshamkata ulimi, lakini tumemuwahi na ndio maana yuko sawa, anaongea ambayo anayoyajua. Lakini ingekuwa tumechelewa, sawa kweli asingeongea, lakini tumemuwahi ndio maana ameongea. Jamani mume wangu.
Anasema yeye pale misukule ipo mingi, na kama ni hivyo maanake na uwezekano mama na misukule kwa muda mrefu. Hilo wewe, hilo swala kweli, binti yake ambaye umekuwa naye muda mrefu, wewe ndiye uliyemleta hapa mjini, inakuwaje si unajua hilo swala?
Mimi kusema kweli silijui ndugu mtangazaji, silijui kabisa, na ndio maana nikasema toka mwanzo mambo yake mimi mama anishirikishi jamani. Anishirikishi kabisa.
Hakushirikishi mambo yake.
Ndio.
Lakini mbona lile la mwanzo alikushirikisha la kuhusiana na wewe na ng'ombe?
Sasa alinishirikisha kwa maneno, lakini sio kwa vitendo. Vitendo kavifanya yeye, mimi sijafanya hivyo.
Wewe manake vile kwenda kwa ganga siku zote umekuwa ukikataa kwamba kwenda. Je, dawa alizokuwa anazifanya, yani kwamba labda hizi dawa kafanya hivi na hivi ili wale watu wabadilike, hajawahi kukushirikisha hilo?
Wala hajawahi. Kwanza angewahi kunishirikisha hilo swala. Ina maana kama mtu ananifundisha dawa ya kumzuru mtu na dawa ya kumuokoa, si lazima atanifundisha. Mimi ningeshindwa kumuokoa mume wangu? Hajanifundisha chochote.
Okay. Maandalizi ya ndoa yao wao yakoje? Unavyoona wewe, unavyofuatilia, unavyojua nini kinaendelea?
Hii ndoa sidhani, naona kama inaenda kuharibika. Sielewi kabisa. Yaani naona kabisa inaenda kuharibika. Maana hata huyo baba mwenyewe kufikia mimi, kuna siku nimeonana naye, oh, nataka nibadilishe kibao. Nikamshangaa, ubadilishe kibao kivipi? Eti wewe unataka niwe na wewe tena Khadija, nikamwambia tena ukome. Ukome kabisa, toka. Nikamfukuza kabisa, sitaki.
Na maana yule jamaa anaweza kweli akafikiria hayo maneno ya kwamba awe na wewe mtoto wa mke wake ambaye ni
Sasa vijana wachafuzi tu wa mtaani wanataka kuchafua, washamchafua mama, anataka tena kwangu mimi aje nichafue. Mimi haiwezekani. Yaani kama ndo ndoto zake anataka kuchafua familia, hiyo haiwezekani.
Okay. Kuna maneno fulani kwamba yule kijana naye amefanyiwa dawa kwa vile alivyo. Vipi wewe unavyomuona?
Inawezekana kweli kafanyiwa dawa, lakini hizo dawa mimi naona kama zinaenda ku expire kutokana nini?
Kama dawa bado zinafanya kazi, asingeweza kuniambia mimi ujinga kama huo, oh, sijui nitabadilisha kibao, sijui na nini. Mimi naona kama hizi dawa mama zinaenda kuchuja sasa. Na hiyo ndoo nafikiri sidhani kama itafungwa, haitofungwa kwa sababu dawa zenyewe naona zinaenda mwishoni.
Ni sawa. Ni aibu kubwa sana mama amewaletea kwa lile alilofanya, kama ni kweli amefanya, kwa sababu sisi hatuna uthibitisho wowote. Watu mtaani wanakutazamiaje wewe kwenye shughuli zako, kwenye kazi zako za kawaida za kila siku kujipatia kipato, wanakutazamaje?
Kwa kweli wapo wanaonitazama vibaya, wapo wanaonitazama sawa, kwa sababu wanajua sio kila analolifanya mzazi mtoto utalijua hivyo.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanaona kabisa kwamba hapana, kwa vyovyote vile na wewe katika biashara zako, kazi zako za kawaida, unaweza ukawa una dawa unazotumia.
Sina dawa yoyote. Kauli yangu tu kuongea na wateja wangu vizuri, ucheshi wangu ndio maana wananipenda. Ila kama watu, kuna watu wananifikiria mimi nina dawa, jamani mimi sina dawa. Ila mwenyewe tu jinsi nilivyo, wateja wangu wamenikubali, nafanya kazi.
Watu wanasema wewe, hii acha hii mume wako alivyowekwa msukule, kabla vile kuna dawa ulimfanyia mume wako ili atulie baada ya kunusulika kukukimbia.
Jamani hakuna dawa, mapenzi tu ya hapa na pale, mahaba, kauli nzuri kwa mumeo, jinsi gani unavyomkea hivyo, hamna kingine. Hamna dawa hapa. Mimi kwanza sijui dawa.
Kwa kauli nzuri, watu wengi wanachobisha ni kwa sababu mwanzo alikukimbia, ila baada ya kurudi tena amekuwa ni mtu ambaye mpole, yupo na wewe tu. Hawajapata zile kashikashi mlizokuwa mnafanyana wewe na mmeo, mara aenda kamchukue mtu mwingine huko. Baada ya kurudi tu haikijatokea tena hicho kitu. Kwa nini sasa? Kama hizo kauli ulikuwa nazo tangu mwanzo.
Hamna. Hamna, kalijua kosa lake labda. Bwana hapa kweli mke wangu nimemkosea, na mimi jinsi gani nilivyomlilia ndani, nimelia kwa mume wangu mpaka nimepiga magoti. Japo kosa lake la kunitoroka kwenda kwa mwanamke mwingine, lakini alivyorudi ingekuwa mwanamke mwingine panic ngumi nini, lakini mimi nikaona kosa lake, lakini kwa sababu bado nampenda nikapiga magoti na nikatoa machozi. Na ndio maana akasema, kweli hapa mke wangu nimemkosea kikubwa. Nimekosa mimi fanalia yeye. Haya maajabu, kweli ananipenda. Kaamini upendo wa kweli kutoka kwangu, ndio maana katulia.
Yule mume wako bado yupo kule kwao, nyumbani kwao, na wewe umehamia kule kule au wewe bado upo nyumbani na mtoto?
Mimi siwezi nikahamia kule moja kwa moja kwa sababu unajua sasa hivi kuna panya rodi, mara vibaka, sijui kitu gani, wanaweza nikaondoka wakavunja ndani wakafanya uhalifu. Kwa hiyo mimi asubuhi wanadamka kule, naenda namtengenezea kama kumuogesha dawa, kama kumpikia uji wa dawa, kumnywesha, si unajua nataka bembelezo kule. Namnywesha dawa, namfanya hivi hivi, nikimaliza jioni saa 2 saa 3 narudi nyumbani napumzika.
Okay, sawa. Maneno gani unaweza kumwambia mama? Mama unasema wewe huelewi yupo wapi. Maneno gani unaweza kumwambia hapo?
Pande zote mbili ukae useme jamani, mwanzoni mimi kweli nilifanya hayo, au kama hutaki tena huo uchawi uliokuwa nao, ipo njia, unaweza ukaja ukaongea yakaisha haya, na huo uchawi kama hutaki tutatafuta njia ya kufanya, utauacha huo uchawi uliokuwa nao.
Maana upo tayari kumsamehe mama.
Lakini nipo tayari kumsamehe, lakini arudi aite familia mume wangu, aite familia yake wenyewe, hadi baba mkwe, baba mzazi, pamoja na familia yote, pamoja na sisi. Tukae tuongee kweli, akili kweli amekosa kwa ile ambalo lilotokea, na kama shutuma za uchawi, kama kweli ni mchawi maana anajua tu atakata, mimi sio mchawi, lakini mimi nitamwambia kama mama yangu, bwana mama, kubali, kama vipi njia ipo, unaweza ukatolewa uchawi na ukaishi kwa amani. Maana sasa hivi unajua kapoteza hata amani, kapoteza amani, kakimbia mji, yupo huko kijijini, sijui wapi, anajua mwenyewe, sijui mji wa ngapi, sijui mji wa tatu, sijui wa nne, anajua mwenyewe alipo.
Okay. Kuna mtu amekuwa akisema sana Mama Salama yupo, wewe upo, wewe naye mnashirikiana naye, lakini mama yako pamoja na Mama Hasani wamekuwa wakimtuhumu yeye anafanya vitu vile vitendo ili kumchafulia mama, aonekane mama na tabia mbaya, mama hafai, kitu ambacho na wewe kinakujengea chuki dhidi ya mama. Huoni hili jambo linaweza likawa kweli baadaye mkaja mkagundua kwamba mlikuwa mnamwonea mama?
Hamna bwana. Hamna kabisa, ninavyokuambia hakuna. Mimi kwanza mimi na Mama Salama yale yote tulishayamalizaga kuhusu mwanae na mume wangu mimi, tulishayamalizaga. Sina kinyongo naye kabisa. Sina. Umeona? Lakini sasa kwa tuhuma za Mama Salama, Mama Salama bwana wanamuonea bwana. Wanamuonea kabisa. Hayuko hivyo. Yule mama ushauri. Kwanza ukifika kwake anakuita mwanangu, anakushauri vitu vizuri, wala hana shida mama wa watu, hana shida hata kidogo.
Okay.
Wakati tunaelekea mwishoni mwishoni, kuna watu wamekuwa wakikutazama, wengine wapo wanaokuonea huruma, wengine bado wanakuangalia kwa jicho la pili kwamba hapana, huyu mtoto lazima na ushirikiano mkubwa na mamake. Hao watu wewe unawaambiaje?
Jamani, naomba nyie watu mnaonisi mimi vibaya, tafadhalini msinisi chochote, mimi sina chochote nilijualo kiukweli. Japo wanasema oh, mtoto wa nyoka ni nyoka. Hapana, mimi sio nyoka kabisa. Kama nyoka ni huyo, mimi sio nyoka hata kidogo. Sijui chochote, nipo mbumbumbu, sielewi chochote hapa nilipo mwenzenu.
Neno moja la shukurani kwa babako mkwe kwa kusababisha kipenzi chako ameonekana kwa vile alivyowasaidia.
Mimi kikubwa ni namshukuru tu baba yangu kwa jinsi alivyonisaidia, na naomba aendelee kumsaidia mume wangu akae sawa ili maisha yaendelee. Ni hivyo tu mtangazaji.
Okay, labda kama una neno lolote la ziada ungetamani kuongea na mtu yeyote yule ambaye unaweza kumdedicate
Mimi sina neno la ziada zaidi tu jamani, kuweni makini. Kuweni makini. Wamama nyewe kwa watoto wenu, watoto wenzenu mazukule, acheni, sio tabia nzuri hiyo, mnaharibia maisha yao.
Kidogo na amani moyoni baada ya kumuona mmeo.
Amani imejaa tele, imejaa tele ndugu mtangazaji. Ndio maana hata nikasema kwanza mume wangu kasharudi kidogo nimepumua, nikaenda hata saluni nikanyoosha nywele, maana nilikuwa kama chizi. Sieleweki. Yaani nimekuwa kama chizi. Lakini nikasema kwanza mume wangu kidogo ametia matumaini, yupo katika hali yake vizuri. Niende hata nikaoshe na kusuka hizo nywele, ndio hivi kama mnavyoniona.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivi na sister wetu Khadija hapa. Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.